Asante sana ndugu mtangazaji, lakini niombe kabla sijazungumzia mitaala ya elimu, kwa sababu mitaala ni matokeo au matunda ya sera ya elimu, labda nitoe kwa muhtasari kidogo kuhusu sera ya elimu then niende kuzungumzia mitaala ya elimu.
Sawa sawa.
Ya kwanza pili, kwanza nitoe shukrani kwa Radio Uhuru FM kwa kutupa nafasi, Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla, kuweza kuja kuwahabarisha wananchi kuhusu sera ya elimu pamoja na mitaala ya elimu ambayo imeidhinishwa hivi karibuni kwa lengo la kuweza kuandaa wanafunzi wetu waweze kuhitimu wakiwa na mahiri ambazo zinastahili katika soko, zitawapa fursa ya ajira, lakini vile vile kuwezesha kuendana na wakati uliopo. Pili, niseme tu kwamba sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 ni matokeo ya maoni mbalimbali yaliyotolewa na wananchi pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa serikali yake na ahadi aliyoitoa bungeni tarehe 22 Aprili mwaka 2021. Na sera hii kama ulivyosema, kulikuwa kuna maoni mbalimbali ya wananchi wakizungumzia mahiri za wahitimu wetu kwamba ni haziendani na mahitaji au haziendani na soko lililopo au haziendani na matarajio ya jamii. Sasa baada ya maoni mbalimbali ndipo serikali iliamua kufanya mapitio ya sera ya elimu na ikiwa vile ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais, na mapitio haya ndiyo ambayo yametuwezesha kuweza kujibu hoja ambayo ndugu mtangazaji umeweza kuizungumzia. Na tunapozungumzia mitaala ya elimu, ni nyenzo ambayo inatoa mwongozo wa namna ambavyo wanafunzi wetu wanatakiwa kuandaliwa ili waweze kujibu matarajio ya jamii na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo moja, kabla ya mitaala, wakati wa mapitio ya sera ya elimu iliyobainika kuna changamoto mbalimbali za katika sera ya elimu ya mwaka 2014, na changamoto hizo zilikuwepo changamoto za kisera, lakini kuna changamoto za kimtaala ambazo hizo ndio zinazaa hiyo hoja au swali ambalo ndugu mtangazaji umeweza kuliuliza mwanzoni kabisa. Na labda nilizungumzie la kwanza, nitajaribu kuyakusanya kwa pamoja maeneo makuu ambayo yalijitokeza wakati wa mapitio ya sera ya elimu. La kwanza ilikuwa ni muundo wa elimu yetu kama nchi. Kulikuwa kuna maoni mbalimbali ya Watanzania kwamba kuna haja ya kupitia mfumo, muundo na taratibu za elimu, kwa sababu kutoka katika mfumo, muundo na taratibu za elimu ndipo ambapo unaweza kutoa mwongozo wa namna ya maandalizi ya wahitimu. Lakini eneo la pili ilikuwa ni ubora wa elimu na mafunzo nchini, ambao eneo la ubora vile vile linakupa mwongozo namna ambavyo wahitimu wako unawaandaa. Lakini sifa au uwezo wa wahitimu vile vile unachangiwa na namna ya usimamizi na uendeshaji wa elimu na mafunzo. Lakini eneo lingine ambalo linachangia uwezo wa wahitimu ni rasilimali watu ulionayo katika sekta yako ya elimu, ni namna gani na inashiriki katika kuandaa wanafunzi au namna ambavyo inajituma au inafanya jukumu la kuandaa wahitimu. Lakini eneo lingine ambalo linachangia vile vile katika uwezeshaji wa kuwa na wahitimu walio bora ni namna ya ugharimiaji wa elimu na mafunzo. Lakini ni namna gani vile vile elimu na mafunzo imebeba masuala mtambuka. Na masuala mtambuka hapa tunazungumzia mambo ambayo yapo yanawezesha mhitimu aweze kuendana na jamii na mambo mengine ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo ubora wa mhitimu unachangiwa na vitu mbalimbali kama ambavyo nimeweza kuviainisha hapo katika angalau makundi saba, kwamba ili mhitimu atoke akiwa na sifa. Tunaamini katika vitu hivyo saba vikiwa vimekamilika, basi tunaweza kuwa na kumwandaa mhitimu ambaye ana sifa na anajibu matarajio ya jamii kwa ujumla.
Umezungumza vizuri sana kuhusiana na ubora wa elimu na vitu vingi ambavyo Lakini zaidi ni maeneo gani sasa ya moja kwa moja mmeanza, kwa sababu elimu yetu inalalamikiwa kuanzia ngazi ya kwa maana ya msingi primary huku, lakini pia elimu ya juu. Juzi nimemsikia moja kati ya watu wenye heshima sana kwenye nchi hii alopata kushika nafasi mbalimbali za uongozi na alipata kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam akizungumza na chombo kimoja cha habari na kuiponda sana elimu nchi yetu, hasa elimu ya juu, kwamba wakati fulani tunapeleka vijana elimu ya juu kama kwenda kukua tu, akawaita form 10, yaani kutoka form 6 unakwenda mpaka form 10. Nadhani mliona hiyo kwenye mitandao.
Tumeiona.
Sasa kiujumla, najua nchi inatakiwa ingie kwenye mijadala masuala ya elimu. Lazima tuwe na mijadala kwa sababu tumeangalia pia baadhi ya wasomi wamekuwa wakikengeuka sana katika masuala yao mbalimbali ya kutekeleza majukumu yao. Sasa tusaidie, mnaanzia wapi? Mnaanzia kwenye primaries au mnakwenda moja kwa moja kule juu, kwa maana ya elimu ya juu? Na kama mnaanza primary, sekondari hapa, tueleze vizuri na utaratibu ukoje kwa maboresho hayo katika hiyo sera ya elimu.
Asante ndugu mtangazaji. Kikubwa ambacho nadhani umekirejea inahusiana hasa na mahiri za wanafunzi, namna ambavyo tunawajengea mahiri wanafunzi, na kama tarejea kile alichokizungumza ni namna ambavyo tunawezesha wanafunzi wetu kuwa na tunasema ni critical thinking au fikra tunduizi za kuhoji, kujiuliza na kujaribu kutafuta suluhu za matatizo mbalimbali ambayo yanawakabili.
Na
Na hilo lilijitokeza katika namna ambavyo wananchi walikuwa wakitoa maoni, na katika sera ya elimu tumejaribu au tumelitatua kwa kuangalia elimu yetu kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya ngazi ya juu, kwa maana elimu ya vyuo vikuu, na nitajaribu kueleza katika kila ngazi. Kwa mfano, kwa kuanzia katika ngazi ya elimu ya awali ambayo ndio ngazi ya msingi ya kumwandaa mwanafunzi yoyote, sera imetoa mwelekeo wa namna ya maandalizi ya wanafunzi wa elimu ya awali kabla hawajaingia darasa la kwanza, na mitaala ya elimu iliyoandaliwa vile vile imeweka mahiri ambazo zitamjengea mwanafunzi wa elimu ya awali kuweza kujitambua, kuwa na fikra tunduizi, lakini kumjenga katika tunasema mahiri za karne ya 21 ambazo zinafahamika kama tano. Na lengo kubwa ni kumwezesha huyu mwanafunzi anapotoka elimu ya awali aweze kuingia elimu ya msingi. Na moja katika elimu ya awali katika sera ya 2023 tumeweza kutamka wazi umri wa mwanafunzi wa kuanza elimu ya awali, ambapo kwa sasa hivi mwanafunzi ataanza elimu ya awali akiwa na miaka 5. Tunaamini akianza na miaka 5 kwanza atakuwa amepata fursa ya
Kwa maana elimu ya awali ya nasari
nursery, kwa maana ya kwamba
anasoma miaka mingapi? Sasa anatakiwa miaka 3 sijui nasari.
atasoma mwaka mmoja wa elimu ya awali, lakini sera inatambua kwamba mwanafunzi kabla hajapata elimu ya awali anakuwa amepata fursa ya kupata makuzi ya awali ya mtoto. Na makuzi ya awali ni makuzi ya awali ya mtoto, tunazungumzia hizi zinafahamika sana katika jamii kama daycare au kindergarten.
Haya makozi anayapatia wapi? Daycare.
Kwa hiyo sera inatambua kwamba mwanafunzi atakuwa na miaka 2 au mmoja aliyopita daycare, baada ya hapo atapata fursa ya kuingia elimu ya awali akiwa na miaka 5. Kwa sababu jukumu kubwa la elimu ya awali ni kumwandaa mtoto kwa ajili ya elimu ya msingi, na katika ngazi ya elimu ya msingi ndipo mtoto anajengewa mahiri za kusoma, kuhesabu na kuandika. Kwa ile jukumu hasa la elimu ya awali ni kumwandaa mtoto kiakili, kimwili na kifikra kwamba sasa unatakiwa kujiandaa kwa ajili ya kuanza elimu ya msingi. Na baada ya mwaka mmoja atakapokuwa amekaa katika ngazi ya elimu ya awali, mtoto ataingia darasa la kwanza akiwa na miaka 6. Sera inataka mwanafunzi ambaye anaandikishwa darasa la kwanza awe na miaka 6. Na hapa ndipo ambapo tunazungumzia mtoto anaanza kujengwa katika mahiri za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na sera iliyopo sasa hivi imegawanya Elimu ya lazima katika maeneo makuu mawili. Kama nilivyosema mwanzo kwamba sera iliyokuwepo ilikuwa inazungumzia elimu ya lazima ilikuwa ni miaka 7, mtoto akianza darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Lakini sera hii inazungumzia elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10, akianza darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 au elimu ya chini ya sekondari, ambapo elimu ya msingi itakuwa ni darasa la kwanza mpaka darasa la 6. Sasa narudi kwenye hoja ambayo umeizungumzia kwamba watoto wamekuwa wakihitimu bila kuwa na hizo mahiri za kusoma, kuandika. Sasa kwenye mtaala mpya ambao umeandaliwa sasa hivi umeweza kuainisha maeneo ya msingi ya uboreshaji katika ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wa elimu ya awali, elimu ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6. Na nadhani sote tunafahamu kwamba hapo awali ilikuwa inazungumzwa kwamba masomo yetu kwa kiasi kikubwa yamejazwa vitu vingi sana ambavyo vinamfanya mtoto ashindwe kumudu hizo stadi za kusoma, kuhesabu na kuandika. Kwa hiyo mtaala mpya umeweza kupunguza baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa yakijirudia, lakini na mengine ambayo yamekuwa hayana tija ya kuweza kumwandaa mtoto kumudu hizo stadi za kusoma, kuhesabu na kuandika kabla hajahitimu darasa la 7, ambapo sasa hivi tutakuwa darasa la 6. Kwa hiyo mahiri zilizojengwa kwenye mtaala wa elimu ya msingi kwa sasa hivi zimejengwa katika maana ya kwamba mtoto atakapofika darasa la 6 atakuwa ameweza kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Ambao watakutwa na huo ambao wako shule sasa, watakutwa na wanafunzi ambao wako darasa la ngapi au bado hawajaanza?
Watakaokutwa ni wanafunzi ambao watakuwa darasa la 3 mwaka 2024, kwa sababu utekelezaji wa mtaala mpya
La tatu 2024.
ndio
Kwa hiyo wakifika 2024 wako la tatu, 28 utawakuta. Wataenda wataishia la sita.
wataishia la 6,
Hao ambao wataingia la tatu. Kwa hiyo ni hao darasa la pili sasa hivi.
darasa la pili sasa hivi ndio.
Aha. Sawa. Tuendelee.
Sasa kwa muundo uliopo sasa hivi, na naendelea kuelezea kile ambacho ulikuwa umekieleza cha kuhakikisha kwamba watoto wanahitimu wakiwa na hizo stadi, kwa maana ya kwamba akishamaliza miaka 6 atakuwa amejengewa misingi ya kumudu elimu ya msingi. Mtoto ambaye atakuwa ameanza mtaala mpya mwaka 2024 na atalazimika kukaa katika mfumo wa elimu ya lazima kwa maana kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 10 sera imeeleza ni maeneo gani ambayo mtoto anatakiwa ajengewe mahiri kwa kuzingatia changamoto ambazo tulizibaini wakati wa mapitio ya sera na mapitio ya mtaala. Na changamoto hizi ni pamoja na, kwa mfano nitolee elimu ya sekondari na msingi, kumekuwa na maoni mengi sana kwamba wanafunzi wengi wamekuwa hawamudu lugha vyema, ikiwa ni lugha ya Kiswahili lakini vile vile lugha ya Kiingereza.
Na mwaka huu imedhihirisha hiyo, vijana wa darasa la saba wamefeli sana Kiingereza. Sana.
Ni kweli ingawa kuna improvement kulinganisha na mwaka uliopita na mwaka huu, lakini kwa kutambua hilo, sasa hivi Kiingereza kitaanza kufundishwa kuanzia darasa la kwanza kama somo mpaka mwanafunzi anapofika kidato, anapofika darasa la 6 itakuwa ni somo. Waliopo sasa hivi walikuwa wanaanza kusoma Kiingereza kama somo darasa la 3. Kwa hiyo mtaala mpya umemuongezea mwanafunzi somo la Kiingereza kulisoma kwa kipindi cha miaka 6 badala ya miaka 4 ambayo alikuwa akisoma awali. Lakini vile vile katika upande wa lugha imeimarishwa, au sera imetaka kuimarisha namna lugha inavyofundishwa. Itakuwa tofauti kidogo na lugha ambavyo ilikuwa ikifundishwa awali. Awali lugha ilikuwa ikifundishwa nasema kisayansi zaidi kuliko namna ya kumudu kutumia lugha. Ni kama atakuwa naeleweka zaidi, sayansi ya lugha ilitumika kufundishwa badala ya lugha yenyewe. Kwa hiyo hilo nalo lilionekana wakati wa mapitio ya mitaala na limefanyiwa maboresho kwa kiasi kikubwa. Lakini vile masomo mengine nayo iliangaliwa namna bora ya ufundishaji ili yaweze kufundishika na kueleweka kwa mwanafunzi kabla hajamaliza elimu ya msingi, na vile vile akifika elimu ya sekondari napo aweze kumudu masomo ya elimu ya sekondari.
Lakini mtaala mpya na sera vile vile ziliweza kubaini kwamba kuna uhitaji wa kuangalia namna ambavyo mahiri zetu tunazitoa, kwa maana mahiri zinazomwezesha mtoto kumudu maisha yake au kumudu kuendana na matarajio ya jamii. Kwa hiyo sera mpya imeweza kutoa mwongozo wa kwamba mafunzo au elimu na mafunzo yatagawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni elimu ya jumla na sehemu ya pili itakuwa ni elimu ya amali. Sasa hapa ndipo ambapo vile vile panajibu hoja ambayo mtangazaji ulitoa mwanzo ya kwamba wanafunzi wafundishwe mahiri za kuwezesha kumudu maisha. Na amali zamani utakumbuka kwamba tulikuwa tunaanza kutoa kuanzia mwanafunzi akifika kidato cha tatu, lakini sera mpya na mitaala sasa hivi mwanafunzi ataanza kufundishwa mahiri akiwa kidato cha kwanza. Na sera mpya vile vile imeongeza wigo wa amali, kwa maana mafunzo ya mahiri mbalimbali. Na awali itakumbukwa kwamba tulikuwa tukitoa mahiri hizi katika eneo la uhandisi zaidi, kwa maana engineering tulikuwa tumebase huko, lakini sera mpya inatambua amali nyingine ambazo zitafanya mwanafunzi aweze kumudu maisha, kujiajiri na kuajiriwa. Ambapo sasa hivi tunazungumzia tunatoka katika takribani amali 7 tunaenda karibu amali 55 na zaidi.
Katika moja ya hizo amali ambazo tunakwenda kuwa nazo, mmejaribu kuangalia swala la sanaa kwa maana ya michezo, kwa sababu kwenye mataifa wenzetu wamewekeza sana huko na vijana wengi wamejiajiri huko na kuletea heshima na sifa mataifa yao.
Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, ni eneo ambalo tumeliangalia lipo katika sera na limegawanywa katika sanaa mbalimbali, kwa maana ya kwamba sera na mitaala imeangalia jamii inataka nini au kilichopo kwenye jamii ni kipi ambacho kinamwezesha mwanafunzi.
Sasa mmejaribu kutengeneza, wakati mnatoa vijana wengi, kujaribu kutengeneza masoko zaidi, kwa sababu serikali inatengeneza uwanda tu mzuri na kuvutia watu kuja kuwekeza. Nafasi hii wakati tunakwenda kufanya maboresho makubwa ya elimu yetu, labda nyinyi kama wadau, viongozi, mmejaribu kutoa ushauri kwa maana serikali pamoja kwamba ikifanya haya mambo mazuri tutakuwa na wasomi wengi. Unajua kwa utaratibu ambao unazungumza mkurugenzi ni kwamba tutakako kwenda hatutakuwa tena na mtoto yule kaisha la saba, ina maana watoto wetu wote watakuwa wamemaliza form 4. Hayo ni mafanikio makubwa kwanza kwa serikali na nchi. Ina maana tutakuwa na vijana wote, kwa sababu elimu ya msingi ni lazima ufike kidato cha 4. Utaishia la sita, ukimaliza la sita utaenda pale form 1 mpaka form 4. Sasa unapofika pale form 4 tutakuwa na vijana wengi ambao wamemaliza kidato cha 4 na watakuwa na uwezo. Unajua ukimaliza kidato cha 4 na darasa la saba huku ni tofauti. Kwa hiyo hata maarifa yao yatakuwa yameongezeka. Ni kwa namna gani serikali imejaribu kuangalia ama kuzalisha angalau hata ajira za hao watoto ambao wengine wataishia pale kidato cha 4?
Asante ndugu mtangazaji. Ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la 2023 imejielekeza katika kutoa elimu katika uwili. Nitaomba nijaribu kufafanua neno uwili.
Uwili.
Uwili kwa maana ya kwamba taaluma pamoja na mafunzo kwa vitendo, kwa maana ya kutoa fursa ya wanafunzi kujifunza kwa vitendo, na hasa hao wanafunzi ambao watakuwa wamechukua fani za amali, na hivyo kwa kuwapa fursa ya wanafunzi kusoma taaluma, lakini kwa muda huo huo wakajifunza kwa vitendo, tutakuwa tumewawezesha kupata skills au mahiri ambazo ujuzi ambao utawezesha kujiajiri.
Ujuzi.
Na umezungumzia swala la ajira, na ndugu mtangazaji, ajira ina mawanda mapana sana. Moja ni kwamba sera hii kwa kutambua kwamba kuna mawanda mapana ya ajira imejaribu vile vile kuongeza wigo wa ujuzi ambao utakuwa unatolewa katika ngazi ya sekondari. Kama nilivyozungumzia mwanzo kwamba tunatoka kwenye fani takriban 7, sasa tunaenda kwenye fani takriban 50 na kitu. Na fani hizi ni za aina mbalimbali. Na kama nilivyosema kwamba Fani hizi zitazingatia utoaji wa elimu katika misingi ya uwili, kwa maana ya kwamba taaluma na utaalamu. Kwa tunaamini mwanafunzi atakayekuwa amepata fursa ya kujifunza kwa vitendo, huyu atakuwa moja kwa moja ana uwezo wa kujiajiri kuliko mwanafunzi ambaye atakuwa amepata elimu bila hiyo fursa kwa vitendo. Lakini umezungumzia swala la ajira. Sera hii vile vile imeoanishwa na sera nyingine ambazo zipo za nchi. Tunafahamu kwa mfano tuna sera sasa hivi inazungumzia wenzetu wa kilimo ambayo inajielekeza katika kuangalia changamoto ya ajira na vijana, lakini tuna sera nyingine ambazo zipo nchini za uvuvi. Kwa hiyo fani hizi ambazo zinaenda kutolewa zimejielekeza katika maeneo ya utekelezaji wa sera zingine ambazo zipo nchini. Hivyo ajira zinazokuwa zinazalishwa katika sekta nyingine, sera hii yenyewe imejiandaa kuzalisha rasilimali ambayo inaenda kuwajibika huko. Kwa hiyo tunaamini baada ya muda fulani tutakuwa hatuna hiyo tatizo la ajira kama lilivyo sasa hivi. Na hii inazingatia vile vile uwekezaji ambao serikali inafanya katika maeneo mbalimbali kama sehemu ya kuchochea ajira kwa vijana.
Tupo na Atupele Mwambene, mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tunazungumza mambo mengi mazuri, lakini kubwa zaidi ni sera mpya na mitaala. Serikali ya Tanzania inakuja na jambo moja kubwa sana kwenye nchi, na haya ni mafanikio na jambo hili litakwenda kuanza 2028 kama mkurugenzi alivyosema, lakini wanafunzi ambao kufikia 2024, yani mwakani, watakuwa darasa la tatu, watakumbwa na mpango huu, si ndivyo ulivyosema mkurugenzi eh?
Ndio, labda niongeze kidogo hapo. Utekelezaji wa sera, ndugu mtangazaji, unaanza mwaka 2024.
24.
Ndio.
Kwa hiyo hao ambao wataingia darasa la tatu 24 wataishia la sita
Na 2027.
27.
Ndio.
Okay. Sawa.
Labda nieleze kidogo hapo, niendelee kutoa ufafanuzi. Utekelezaji wa sera utaanza 2024 na utekelezaji umegawanyika katika maeneo makuu manne. Kwa maana ya kwamba wanafunzi watakaoanza elimu ya darasa la kwanza mwaka 2024 hao wataanza moja kwa moja na sera mpya. Lakini wanafunzi waliopo darasa la tatu, la pili mwaka huu, mwakani watakuwa darasa la tatu, nao wataanza na utekelezaji wa sera mpya na mitaala yake vile vile, na wanafunzi wa elimu ya awali.
Sera mpya.
Kwa hiyo hao waliopo
Sasa tusaidie kwanza mkurugenzi, taratibu. Hao watakaoanza darasa la kwanza mwakani, kuna wengine mitaani wataanza na miaka 9, wataanza na miaka 8, wataanza na miaka 7, na nyinyi mnataka wa miaka 6. Likoje hii?
kwenye utekelezaji wa sera kunakuwa na kipindi fulani ambacho ni cha mpito, naweza kusema. Kwa mwakani tunaamini wapo wanafunzi ambao wanaweza wakawa na hiyo umri tofauti, mwingine na miaka 7, 8, 9, lakini sera imezungumza wazi kwamba kutakuwa na utaratibu wa kuweza kuwaandikisha wanafunzi wenye sifa mbalimbali katika ngazi husika. Kwa mfano, tunatambua, sera inatambua kuna wanafunzi wenye vipaji, vipawa, lakini na wenye changamoto vile vile za ujifunzaji. Hapa tunazungumzia wale wanafunzi wenye mahitaji maalum. Inawezekana yeye mpaka anafikisha miaka 7 bado akawa hajaweza kumudu kuanza darasa la kwanza. Kwa kutakuwa kuna miongozo ambayo inatoa fursa kwa wanafunzi wa aina hiyo. Lakini tunatambua vile vile kuna wanafunzi wenye vipaji kwamba na umri mdogo lakini anaweza kumudu masomo ya darasa la kwanza. Kutakuwa kuna mwongozo au taratibu zitawekwa za kuweza kuruhusu wanafunzi wa aina hiyo kuandikishwa.
Kuna kitu kimoja nitauliza, afu wenzangu naona wanaweza kuwa na mawili matatu tunapokwenda pia kufikia ukingoni. Kuna nchi kama Japan, wao wana utaratibu wao fulani hivi. Hata ukicheza football ambao ni mchezo unaopendwa na wengi duniani, kule huwezi kucheza mpira kama hujafika level fulani ya elimu. Yaani kuna level unatakiwa ufike ya elimu. Sasa hapa kwetu hii ni elimu ya lazima, lakini hata hiyo elimu ya lazima ya msingi ya darasa la 7 watu walikuwa wanaishia la 5, wanaishia la 3, wanaacha tu, au wazazi wanawaachisha tu. Natamani kujua mpango wa serikali kwenye hili ni upi? Commitment ya serikali ni ipi tunaposema elimu ya lazima kwamba watu wafike kidato cha 4? Ulazima huo serikali ina ufanyaje ili kusiishie watu wengine wakaishia hapo katikati? Lakini pia Wale wenye talent ya majambo fulani lazima wafike kiwango fulani cha elimu, kutoka pale waende mbele. Nataka kusikia hiyo commitment ya serikali, mkurugenzi.
Asante ndugu mtangazaji. Sera ya elimu kimsingi inatekelezwa kwa kutumia nyenzo mbalimbali ambazo zinawezesha utekelezaji wake. Moja wapo ya nyenzo hizo ni sheria ya elimu, pale ambapo tumetamka kwamba elimu ya lazima ni miaka 10, manake kila mzazi anawajibika kuhakikisha kwamba mtoto wake anahitimu kidato cha 4. Lakini eneo la pili ambalo linawezesha vile vile mtoto aweze kukaa katika miaka 10 katika mfumo wa elimu ni pamoja na uwekaji wa miundombinu sahihi ambayo itawavutia wanafunzi kubaki katika mfumo wa elimu pamoja na miongozo mbalimbali. Sasa tunaamini kwa mfumo huu tulioweka, ambapo mtoto akianza na miaka 6 tunazungumzia mpaka anafika miaka 12, 13 ndio anamaliza darasa la 6 na atatakiwa kwenda form 1 kwa lazima. Sasa hapa mtoto tutakuwa tumeweza kumbaini mwelekeo wake kwa maana tu uwezo, lakini anapofika form 1 umempa uwanja mpana zaidi wa kushiriki katika elimu ya sekondari kulingana na interest ambazo atakuwa nazo. Sasa kama ni mtu wa michezo, maanake shule za michezo zitakuwepo. Kama ni mtu wa ambaye ni tunasema bookish zaidi, maanake kuna mfumo wa kumbeba zaidi huyu ambaye anapenda masomo zaidi. Kwa hiyo unyumbufu wa mfumo wa elimu ulivyo unatupa fursa ya kuto kumpoteza mtoto kabla hajahitimu kidato cha 4. Na hii atakapofika kidato cha 4 tunaamini atakuwa na miaka kati ya 16 17 ambaye atakuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba wale ambao watakuwa wamechukua kama ulivyoweka field ya michezo, angalau watatoka kwenye mfumo wa elimu wakiwa na miaka 16, akiwa na cheti cha VETA kwa maana ya vocational skills NTA level 3. Kwa maana yake anakuwa na cheti kwa maana ya taaluma, lakini atakuwa amefanya masomo ya kitaalamu vile vile manne ambayo ni ya lazima, kwa sababu ukisoma elimu ya amali haikuondoi kwamba utasoma yale masomo mengine. Mtu anayesoma elimu ya amali atakuwa na masomo ya kitaaluma mengine anayotakiwa kusoma. Kwa hiyo hiyo naamini itakuwa imeweza kubebwa na unyumbufu wa mfumo uliopo, lakini sheria, kanuni na taratibu ambazo zipo.
Okay, mi nilikuwa nataka kufahamu hasa katika suala zima la michepuko upande wa elimu ya ulevu ni kwamba imeongezeka kutoka 4 mpaka kufikia 9. Hapa mlitazama nini hasa?
Michepuo.
Michepuo ya seti, nimesema michepuko.
Michepuko yani. Ndio nasema subiri mkurugenzi aliweke sawa.
Michepuo kwenye kutoka 4 mpaka kufikia 9 huko.
Hapana, nimezungumzia kwamba elimu ya sekondari itagawanyika katika maeneo mawili, kwa maana mafunzo ya amali na elimu ya jumla.
Mm. Mhm.
Lakini sasa hivi tulipo kwenye mafunzo ya amali ambayo zamani ilikuwa inafahamika elimu ya ufundi, ilikuwa na tuna fani kama tunazungumzia fani kama 7, lakini sasa hivi zile fani zimeongezewa wigo zaidi, ziko fani zaidi ya 55.
Mm. Mm. Mm.
Na hii zamani tulikuwa na fani za kihandisi tu, kwa maana mtu akienda kusoma ufundi unakuwa unaangalia uhandisi zaidi, lakini amali nyingine zilikuwa hazitambuliki.
Mm.
Kwa mfano amali za ushoni, upishi na labda amali za tunasema mawasiliano na amali nyingine zipo nyingi, michezo.
Mm. Mm.
Hizo zote zamani zilikuwa hazipo kwenye mfumo wetu rasmi wa elimu.
Mm.
Mfumo rasmi wa elimu ulikuwa unatambua amali za kihandisi. Kwa hiyo zilizoongezeka ni hizo amali nyingine kutoka takriban 7 sasa hivi mpaka 55 na zaidi.
Wakati tunamalizia, mkurugenzi, nadhani lengo la haya yote ni kupata product nzuri kwa wale wahitimu hususan katika soko la ajira, waweze kushindana katika soko la ajira. Lakini pia Tanzania sio kisiwa. Tanzania ina mashirikiano na nchi mbalimbali na kuna changamoto hiyo ya ajira, lakini namna nzuri ni kutoa wataalamu kwenda nje ya nchi kufanya hizo kazi, at least soko la ndani liweze kutosheleza.
Je, hii mitaala katika kuandaa hawa wahitimu kwa namna moja ama nyingine mumeangalia na soko la ajira, kwa maana pale watakapohitimu katika nje ya Tanzania, kwa maana Afrika na hata dunia kwa ujumla?
Ni sahihi ndugu mtangazaji, tuna eneo ambalo linazungumzia ubora wa elimu, lakini na neno tunatumia neno mataifishaji kwa maana internationalization ya education.
Mm.
Na wakati wa maandalizi ya sera na mitaala ya elimu ni kitu ambacho kilichukuliwa kwa uzito wake. Niseme tu mapitio ya sera ya elimu yalihusisha vile vile kujifunza katika nchi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoa elimu katika ubora ambao sote tunautamani kama nchi na taifa. Na vile vile maandalizi ya mitaala yalihusisha kuangalia nchi ambazo zinazalisha wahitimu ambao wameweza kufikia sifa za kuweza kuajirika katika masoko mbalimbali ukiacha yale ya ndani.
Mm.
Kwa hiyo sera na mitaala yetu pamoja na kulenga kujibu mipango au vipaumbele vya nchi yetu, vile vile imeangalia namna ya kuwezesha wahitimu wetu kuweza kuajirika nje ya mipaka ya Tanzania.
Okay.
Na tunategemea katika utekelezaji wa sera, eneo mojawapo ni kuwa na taasisi zenye kutoa vyeti vinavyotambulika kimataifa, kwa maana eneo linaloenda kufanyiwa maboresho kwa mujibu wa sera mpya na mitaala ni kuwa na zile taasisi ambazo tunasema ni zinatambulika kimataifa na zitakuwa zinatoa vyeti ambavyo vinatambulika kimataifa. Kwa maana hiyo, wahitimu ambao watakuwa wamepata fursa ya kuweza kupata vile vyeti, maanake wanaweza kuajirika. Kwa hiyo ni eneo ambalo limezingatiwa sana katika ubora wa elimu na limewekewa mikakati ambayo itahakikisha kwamba huko mbeleni basi tunakuwa na wahitimu au tunatoa fani ambazo zinakidhi mahitaji ya masoko ya ndani na kimataifa.
Sawa, mkurugenzi, muda umetukimbia, labda nikupe nafasi ya mwisho kabisa. Kama una maoni, una ushauri, una wito kwa wananchi ambao wao baada ya serikali kuja na mpango huu, na hili limelalamikiwa kwa muda mrefu sana, sera ya elimu ya nchi yetu na nini. Sasa serikali imesikia, inakuja kufanya implementation ya jambo kama hili, una lipi la kuwaambia hasa wazazi kuhakikisha kwamba elimu hii ya msingi ambayo ni ya lazima kidato cha nne wanafunzi wahakikishe wanawafikisha pale?
Asante sana ndugu mtangazaji, na nirudie tena kwanza kwa kusema asante kwa Radio Uhuru, lakini nitumie fursa hii pia kuweza kuwaomba wananchi kwamba swala la ujifunzaji au ufundishaji wa wanafunzi ni jukumu letu sote kama wazazi na serikali kwa ujumla. Tunawajibika kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kuwapa wanafunzi elimu na mafunzo yaliyo bora. Na namna gani ambavyo tunaweza tukashiriki? Moja ni katika kutoa fursa na haki kwa mtoto kuelimika. Tusiwazuie watoto wenye sifa mbalimbali kuweza kujiunga na elimu yetu. Lakini eneo la pili, tushiriki vile vile katika kuwezesha maeneo ambayo yanatuhitaji kama wazazi kutoa au kuelimisha wanafunzi. Lakini tatu, tuendelee kutoa ushauri kwa serikali kuhusu namna bora ya kuboresha elimu, na kwa jamii au taasisi nyingine ambazo zina fursa za kuweza kutoa nafasi kwa wanafunzi kujifunza katika taasisi zao, basi tuombe zitoe fursa hiyo, kwa sababu tunazungumzia uwili, kwa maana sehemu ya mwanafunzi kuweza kwenda kujifunza, basi ni pamoja na jamii na taasisi mbalimbali kutoa fursa kwa wanafunzi kuweza kutumia facilities zao kuweza kwenda kujifunza kwa vitendo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.